Tunaona mwendelezo wa Ruvu Shooting sio mzuri. Changamoto kubwa ni ipi?
Ya, ndio matokeo ya game, sababu tumecheza game ya kwanza tumeweza kupoteza, ya pili tumeweza kupata draw, ya tatu leo tumepoteza kwa goli 1-0. Yako mazuri ambayo yamefanywa, yako marekebisho ambayo ya kiufundi lazima tuweze kuyafanyia kazi, na mengine hasa kuna baadhi ya department kuweza kufanya usajili ili kuweza kuziba baadhi ya maeneo, kwa sababu kikosi chetu si kipana, ukizingatia kuna wachezaji takriban 9 ambao wameenda kozi. Sasa hao waliobaki wengi tumekopa wachezaji wengi ambao ni under 20, hata ukitazama goalkeeper leo under 20. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya kiufundi kama mwalimu na kuna vitu vya kufanya kwenye registration, kwenye ile dirisha dogo ili kuweza kuongeza wachezaji wenye experience, na lazima hilo aliepukiki ili kuifanya kikosi kiwe kipana na kiweze kuhimili timu kama Namungo au timu nyingine zozote ambazo zimefanya registration zilizokuwa bora. Kwa hiyo cha msingi tutaenda kukaa na bodi ya timu kuweza kuona upande wa dirisha dogo tufanyeje, tuweze kuongeza takriban sio chini ya wachezaji 7 mpaka 8 ili kuweza kutengeneza kikosi kilichokuwa kipana. Vinginevyo itakuwa ni ngumu, uzoefu ndio utakaokuwa unatukosti. Mechi ya leo tumetengeneza nafasi nyingi hasa kipindi cha kwanza zaidi ya 3 clear, lakini kama finish wangekuwa ni wazuri nadhani tungeweza kuibuka pia na ushindi. Bado goli ambalo tumeweza kulisababisha ni central defender, badala kuachia haraka nataka kudrive kati, tumepokonywa huku nyuma, defense ilikuwa haiko vizuri, concentration ilikuwa iko kwenye kuattack. Kwa hiyo yote haya ni matatizo ambayo tutaenda kuyarekebisha pamoja na mengineo mengi.
Mwalimu, pamoja na changamoto hizo ambazo umezitaja, umeanza vibaya mzunguko wa pili, pamoja na namna ambavyo umeipokea timu na unaeleza kwamba unakwenda kufanya usajili wa wachezaji 7 mpaka 8, ni kama unaingiza timu nzima hivi, haiwezi kukupa wakati mgumu katika kipindi kifupi ambapo timu inatakiwa kunusurika kuto kushuka daraja.
Ya dirisha dogo ni tofauti na usajili wa dirisha kubwa. Dirisha dogo linahitaji umakini mkubwa na wachezaji wengi ambao watakaohitaji ni wale wenye experience, aidha kuchukua kwa mkopo ndani ya muda mfupi wanaweza kukopa. Lakini kama utachukua wachezaji wale wale wa kuchipukia ni sawa sana kutonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo tutaangalia zaidi kimakini, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaenda kitaratibu. Kama tumeshaingiza ingizo moja la Atupele Green bado kwenye zone ya midfield, kuna watu ambao nao pia tutawaingiza. Nadhani mpaka kwenye mechi inayokuja ya Polisi tutakuwa tayari tumeshaika maingizo mengi ya kitaalam zaidi kuliko kukurupuka.
Unaiona wapi sasa Ruvu Shooting kwa namna jinsi ilivyo? Maanake watu ni kama wakiangalia Ruvu Shooting kama ina kwenye hali mbaya. Wewe ndio mwalimu unaisimamia timu, unaiona wapi timu?
Wewe ndio unasema hiyo, lakini mimi kama mwalimu ni sawa na daktari. Daktari ukiletewa mgonjwa mahututi huwezi kumkimbia ukakata tamaa. Itabidi ujitahidi kwa hali na mali ili pale uonyeshe ujuzi wako, nini kifanyike na nini cha kufanya. Then akipona utaonekana daktari bingwa, ila ukifeli kweli utaonekana umefeli. Kwa hiyo ndio ninachokifanya mimi, hatujui nini kitatokea,
Kwa tumtarajie mgonjwa anapona?
na ndio lengo letu na ndio maana tuko hapa.
Sawa.
Yeah.
Sawa mwalimu, tukiangalia kama ambavyo ulikiri vijana wengi bado ni wadogo, pengine wanakuwa na hofu kuja kucheza hivi. Kikubwa ambacho unazungumza nao ni kipi? Kwa sababu tunajua ni kwa muda mfupi umeungana nao Ruvu Shooting.
Ya, kikubwa ni kuwajenga confidence, wacheze kwa kujiamini na wakumbuke majukumu ambayo tunayowapa, kwa sababu sasa hivi raundi ya pili ni mchezo wa majukumu. Tu wazuri kwenye kuattack, tu wazuri kwenye kudefend, lakini kuna kipindi inafika wanajisahau. Kwa hiyo ni kuzidi kuwahimiza tu na kuwa encourage ili waweze kutufanyia kile ambacho tunakihitaji.
Asante mwalimu.